Kwa hiyo bado tupo na tunaendelea hapa na ushuhuda huu wa mtumishi wa Mungu ambaye ametoka kutuelezea hapa juu ya ushuhuda wa binti mdogo ambaye alikuwa amefanyiwa mambo ya kichawi na akawa anafanya mambo ya ajabu sana pale nyumbani. Kwa hiyo kabla ya kuongea naye, tuko na mama yake hapa ambaye mama yake kwa sababu ndo muda mwingi yuko naye kabla ya kupata leo tatizo, kwa atatuelezea vizuri mambo yalianzaje mpaka kufika hatua kwenda kwa mtumishi na mpaka sasa jinsi alivyo hivyo. Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Mzima?
Mimi ni mzima wa afya.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Esther Vincent.
Ndio.
Niko Bonda Store hapa.
Sawa.
Kwa kweli mimi ndo mama yake na Eliada.
Mm. Mhm.
Pia Eliada huyu yeye alianza yani ndo walianza kuokoka, maana walikuwa ni watoto wangu wawili wa kike na wa kiume.
Mm.
Walikuwa wanaenda kanisani mara kwa mara, ila mimi nilikuwa sijaokoka.
Mm.
Sasa walikuwa wanaenda kanisani, sasa unakuta mimi muda mwingine si yani ile akili ya kwenda kanisani nilikuwa sina, labda niseme hivyo.
Ndio.
Sasa baadaye nikawa niko nyumbani, ni kwa muda mrefu.
Mhm.
Siku moja watu wakaja wakaniambia, mama, leo dada ameombea kanisani ameanguka. Nikauliza ameanguka, ameangukaje?
Mm. Mm.
Akasema walimuombea hata kufanyaje akaanguka. Alivyoanguka aliongea nini? Akasema hapana, hakuongea chochote.
Mm.
Siku ya kwanza, ya ilikuwa Jumapili ya kwanza, hiyo Jumapili, ikafuata tena Jumapili nyingine.
Mm.
Napo wakaja na yale yale, Jumapili ya tatu.
Mm.
Tena wakasema, nikamuuliza mkubwa, leo napo ameanguka? Akasema mama, yani ni mwendelezo.
Mhm.
Nikamuuliza anapoanguka wanafanyaje? Akasema yani ana nguvu ambaye hata sijawahi kuiona.
Ndio.
Yaani wanamshika vijana 6 lakini bado anawashinda.
Na yeye ana umri gani?
Sasa hivi ndo ana miaka 12.
Sawa.
Ehe.
Mhm.
Basi siku moja akawa ameenda kanisani tena, siku ilikuwa ni Jumapili. Walivyoenda kanisani, akaja kutoka kanisani nikawauliza vipi leo?
Mm.
Akasema mama, yani ni mwendelezo.
Mm.
Yani kadri anazidi kuombewa, anazidi kuwa na nguvu nyingi zaidi.
Mm.
Yani mpaka anashinda watu.
Ndio.
Basi akaniambia mama, ila mchungaji amesema niende kwake.
Mhm.
Ila tuende wote. Yaani ni kama sijui nilikuwa na ni nini kilichokuwa kimenishikilia na mimi, ila siwezi nikajua.
Sawa.
Alivyoniambia hivyo nikamwambia wewe nenda, mimi nitakuja.
Mm.
Alivyoondoka sasa naenda kufanya nini?
Mhm.
Nikaingia bafuni kuoga. Ila natoka bafuni
Mm.
kama vile nimesukuma kwamba hivi nafanya nini hapa, na wakati mtoto wangu nasikia anaumwa, ameenda kwa mchungaji, hapo mimi nabaki nafanya nini?
Mm.
Kwa kweli nikaingia ndani ya haraka, nikavaa, nikapaka mafuta nikavaa, nikaondoka. Ile naondoka nyumbani naelekea kwa mchungaji, nikakuta naye njiani.
Mm.
Anakuja, mama, mchungaji akawa anasema nikufuate, nikamwambia basi twende, hata mimi nilikuwa nakuja huko huko.
Mhm.
Tulipofika pale kwa mchungaji, tukaanza maombi.
Mm.
Mchungaji alianza kuomba, akaanza na mtoto wangu wa tatu.
Mm.
Akamuombea, baadaye akamaliza, tukaomba na wengine akamaliza. Sasa akaenda kwa yeye Eliada ambaye alikuwa ni mhusika, yani mlengwa sasa.
Ndio.
Alivyomgusa tu, I say, kaka nilishangaa kwamba hivi hiki ninachokiona ndio chenyewe, ndio huwa anafanya hivi au ni nini?
Mm. Mhm. Mm.
Yaani alikuwa na nguvu ya ajabu sana. Alikuwa yani ni mateke, ni ngumi, ukikaa vibaya meno yani akikuuma unaweza wiki mbili unasikia maumivu.
Mm. Ah.
Yaani au akikushika hivi na kucha.
Mm.
Yaani ni maumivu makali sana, utakuja kusikia baadaye.
Mhm.
Basi mchungaji akaendelea kuwa anamuombea, anamuombea. Mimi naye nikaanza kwenda kanisani sasa.
Mm.
Kwa naenda naye kanisani, naenda naye kanisani. Tukaenda kanisa moja Nyamakokoto.
Mhm.
Mchungaji wa pale akaniambia hebu, maana alikuwa akiombewa aongei sasa.
Mtoto akiombewa aongei.
Aongei kwamba labda nini kinachosumbua. Yaani ni ngumi tu hivi, lakini kuongea haongei chochote.
Aongei. Mm.
Sasa akawa amenishauri kwamba hebu huyu mtoto unapotoka hapa unaenda nyumbani, jaribu kumuuliza vizuri. Labda katika ndoto zake au labda anapokuwa labda anatembea kwenda shule, kutoka shule, labda kuna changamoto labda anazofanyaje, anazokutana nazo.
Mm. Kutana nazo. Mm.
Unaona? Sasa nilipomuuliza akaniambia kwamba kuna siku moja akawa anatoka shule. Walikuwa watoto watatu.
Mm.
Akasema ilikuwa ni mchana ile wakitoka saa 8, walikuwa wanatoka shule saa 8. Walipofika sehemu wakutana, wakaona tu ni mtu anakuja, mbibi.
Mm. Mhm.
Amejifunga kitambaa, amejifunga kitambaa kichwani cheupe.
Mm.
Alafu huku juu chekundu, chini cheusi.
Mm.
Alafu kwenye miguu yake akawa ameweka kama shanga fulani hivi alivyonielezea sasa.
Mm. Sawa sawa.
Akasema yule mtu alivyokaribiana ili wapishane sasa, au wanaenda yani wanakoenda ndiko yeye anakotokea. Kwa hiyo wakapishana, wakamsalimia.
Mm.
Walivyomsalimia yule hakuitikia.
Mhm.
Sasa labda ile watoto ile kushangaa wakageuka kushangaa.
Sawa.
Ile wanageuka akapotea.
Sawa.
Sasa nikasema akapotea, akasema yeye akapotea. Basi sasa nikaendelea kumuuliza. Hewa kitu kingine, akasema mama, kwanza kabla hajaniambia akaanza kulia.
Mm.
Akalia sana, akamwambia mwanangu usilie, naomba ufanye nini? Unielezee kinachokusibu, usiponiambia mimi utamwambia nani?
Ndio. Mhm.
Akalia, akalia sana. Nikamnyamazisha, nikamwambia hebu naomba uniambie. Sasa akaniambia mama, yani kuna vitu fulani, kuna mtu fulani huwa anakuja na kundi kubwa sana.
Mhm. Sawa.
Huwa niko kwenye ndoto yani wananizingira, yani ni watu wengi.
Mhm.
Wanapofika kwangu unakuta wamenifunga miguu na mikono, na nikamuuliza unakuta wanakufunga kutumia nini? Akasema huwa kuna kamba kama nilikamba, yani liko kama nyoka ndio wananifungia.
Sawa. Mhm.
Halafu huyo mbibi mwenyewe huwa ana kiti, kile kiti huku chini miguu ni kama miguu ya ng'ombe.
Mhm.
Halafu ukikiangalia huku juu kama kina ni kichwa cha ng'ombe, kina mapembe.
Mhm. Ndio, kiti iko.
Hicho kiti hicho.
Mm.
Basi tukaenda mpaka nyumbani. Yaani alisimulia vitu vingi sana kwamba unapokuwa wanamfunga pale ameshafungwa sasa kwenye ndoto anavyoota wanaanza kumpiga.
Sawa. Mm. Mhm.
Sasa anasema kuna watu katika ile kumpiga, wengine huko ukuta wameshikilia mapanga, wengine wana visu, wanahitaji wamchome tumboni.
Mm.
Kuna sema yani pale pale wanajitokeza watu wawili wanagombana, yani kila mtu anataka amchome kwenye kitovu.
Mm. Mhm.
Sasa mwingine anamwambia yani niachie mimi, wewe unasema yani niachie mimi, wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe,
Wanagombania kumchoma kisu.
kumchoma yeye.
Sawa.
Wale sasa wakishafanya hivyo, yule mkuu wao, si ndo mkuu wao sasa, anasema huwa anawanyooshea, ananyoosha panga au kisu.
Mm. Mm.
Akishawasonta hivi wanaacha.
Mm, sawa.
Wakishaacha ndo anafanyaje?
Mm.
Ndo anatoka usingizini sasa. Nini hiki? Sasa anapoota anasema nilivyokuwa ninaota, ila nikifumbua macho nahisi kama vile kuna mkono unanipa, yani unaambia kwa heri.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Unaona, yaani mtu anampungia mkono.
Mhm.
Mbona uko uniambia? Akasema mama, nilikuwa naogopa kwa sababu huwa nikiota unaniambia nisifanye nini?
Mm.
Usiseme, ukisema tutakuua.
Ah, sawa.
Basi tukaenda mpaka nyumbani. Nilipofika, maana kwa kutoka kwenye maombi. Nilipofika pale nyumbani, nikatenga chakula tukala. Kwa tumekaa tena nikamwambia msiweke mezani, mkae tukae tu hapa chini.
Mm. Mhm.
Tumaliza, nikamwambia basi Reda amka utoe nini? Vyombo hivyo.
Ndio.
Yaani akashindwa kuamka.
Ah.
Akasema mama, siwezi kuamka, nasikia kitovu kinafanyaje? Kinauma.
Mm.
Unaona? Sema kitovu kinauma umekuaje? Maana ameshanisimulia tayari.
Yeah, ndio.
Sasa akili yangu ikatuma, yeye mara alivyosimulia kitovu tena kitovu kimeuma.
Mm.
Basi nikatoa vile vyombo, yeye akalala pale chini kwenye sakafu.
Mm.
Sasa nikamwambia hapa kuna ubaridi, amka uende kitandani ufanyeje?
Mhm.
Ulale.
Mm.
Sasa mimi naye nikawa na mawazo. Sasa nikaamka niende chumbani fanyeje? Na mimi nikalale.
Mm.
Ila nafika mlangoni akili ikakataa.
Mhm.
Hivi kwa hivi naenda kulala? Hebu hamna. Nikaamka tena. Yeye amelala, yuko yeye sebuleni kwa kitanda akawa amelala.
Ah.
Unaona? Sasa nikaamka nikaenda nje. Nikawa nimekaa pale mlangoni. Hata dakika 5 hazikuisha.
Mm.
Nilisikia tu anapiga yowe. Mama!
Mhm.
Nini? Yaani anapiga yowe, yowe anakimbia ameshafika mlangoni.
Mm.
Akafika kaanguka kwangu.
Sawa.
Eliada nini? Mama walikuwa wameshakuja, wamekuja tena, yani wamekuja wengi wananiambia, yani tulikwambia usiseme afu wewe umesema. Sasa leo tutakuja kumaliza.
Mhm.
Basi nikawa sina jinsi. Nikamweka kwenye miguu, yani mtoto analia, hawezi yani yeye hawezi kusimama wala kuinuka.
Mhm. Mm.
Akawa ameshikia tu, mama kitovu na kufa, mama nisaidie. Sasa mwanangu nitakusaidiaje? Nikampigia babake simu. Nikamwambia mtoto hapa anaumwa. Sema amekuaje?
Mm.
Nikamwambia hebu njoo. Babake sasa alivyokuja nikamsimulia.
Mm.
Basi baadaye akasema sasa naomba mtoto huyu umweke kwenye pikipiki.
Mm. Mm.
Nikamweka kwenye pikipiki. Nikamwambia twende kwa mchungaji.
Mm.
Babake akaniambia siendi kwa mchungaji.
Ndio.
Huyu bibi huyu anaenda kumla nyama.
Mhm.
Nikamwambia hapana.
Kwa sababu kusema kwamba anaenda kumla nyama, serikali huwa haitambui nini mambo haya ya uchawi.
Uchawi. Mm.
Hebu tuende kwa mchungaji.
Mm.
Basi ndo alitoka pale, tukaja kwa mchungaji.
Mm.
Tufika kwa mchungaji, tukaanza maombi.
Mm.
Tulifanya maombi. Sasa ikawa sasa ni hivyo, akaanza kuongea nini mambo mengi mengi sana.
Mm.
Ndiyo hivyo tukaendelea kwenye maombi. Kwa kweli siku 6 wala sikurudi nyuma.
Sawa.
Haya, wakati mwingine unakuta tuko nyumbani, umekaa kama hivi, labda yakatoka hata nje.
Mm.
Unaitwa tu fulani, mama Elia, njoo muone Eliada, unakuta yani ameshaanguka, ameshazimia muda.
Mhm.
Sasa ili sasa nibebe nifanyeje?
Ndio.
Nipeleke kwa mchungaji. Muda mwingine mama yangu anamwambia, baba yangu anamwambia, sasa mimi nakuja kufanya nini?
Mm.
Sasa mimi nakuja kumsaidia nini? Si umpeleke. Sasa mtoto ni mkubwa, siwezi kumbeba.
Mm.
Na kwa hali alionayo. Basi ndio ikawa hivyo, ikawa hivyo. Ila namshukuru Mungu,
Ndio.
aliombewa na mchungaji pamoja na wanakanisa wengine,
Ndio.
hatimaye akapona.
Kwa hiyo tupo tunaendelea hapa na shuhuda huu na tumetoka kuzungumza na mama ambaye ndio mzazi wa binti mwenyewe ambaye ni huyu hapa. Kwa hiyo sasa kwa sehemu binti naye pia atatuelezea ilikuwaje na mpaka hivyo vitu kutokea. Jambo binti.
Jambo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naitwa nani?
Eliada.
Nani?
Eliada.
Eliada. Ah, sawa. Hivi kwa mfano kipindi, kwa mfano mama alituambia pale, nataka tupate picha sasa yako kipindi kile unatoka shule, kuna vitu ambavyo ulianza kuviona, sijui kama kuna watu wanakufuata, ilikuwaje?
Tulikuwa tunatoka shule tukiwa watatu.
Mm.
Tukakutana na mbibi akiwa amevaa kitambaa cheusi cheupe kichwani, cheusi afu kingine amejifunga hapa mbele, kingine amefunga miguuni.
Mm. Mm. Mm.
Afu chini akawa amejifunga madude meusi na ilizi.
Mm.
Tulipokutana naye njiani tukasemaje?
Mm.
Mwalimu anasema tukiwa tunakutana na watu njiani tu tunawasalimia.
Mm.
Sasa yule bibi alipofika tukasema tusalimie wote kwa pamoja.
Mm.
Tulipomsalimia bibi hakuitikia, akatufyonza. Akatembea kufika mbele yetu tukasema huyo bibi aitikie. Kugeuka nyuma tunakuta tunaona mtu anaishiria. Ndio tukaanza kukimbia.
Anaondoka. Mhm.
Tulivyoanza kukimbia nikaenda hadi nyumbani, mama akaniuliza umekuwaje?
Mm.
Nikamwambia hamna, tulikuwa tunakimbia.
Mm.
Akaniambia chukua chakula ule, nikala afu nikamaliza nikaenda kulala.
Mm.
Sasa nilivyoenda kulala kesho yake tena tukaenda shule. Nikiwa nikienda shuleni kila siku naanguka.
Mm.
Nikienda shuleni naanguka. Wakaanza kuniuliza umekuwaje? Nikamwambia mimi sitaki kukuambia, nikikwambia wataniua. Na kina nani? Huyo bibi ambaye nilikutana naye njiani.
Mm.
Nikiwa kila siku nikilala naona anakuja na vitoto vidogo vidogo vingi amevishikilia mkononi.
Vya vitoto vinavyo vya kunyonya au vikubwa vikubwa?
Vitoto kabisa ni vidogo, bado vinanyonya, vilikuwa tu vingi.
Vingapi?
Anaviweka kwenye mkono mmoja. Ananiambia chukua mmoja ule.
Mm.
Namwambia mimi sili nyama na wakati nimeshashiba, nimeshakula.
Mhm.
Ananiambia kula tu, kula tu na hii nyama. Hii nyama ni nzuri nimeshaipika.
Mm.
Nikamwambia sasa mbona unaniambia nile na wakati hawa ni watoto kabisa wanalia, kwani hawana mama?
Mm.
Akaniambia mama zao hapo. Nikamwambia sasa nampelekea mama wangu awanyonyeshe.
Mm.
Wakakataa, akasema mama yako wa kazi gani? Nikamwambia sasa hawana mama, hata mimi nampelekea mama awanyonyeshe. Akakataa, akasema wewe mtoto unataka kutuchezea, sisi tunakwambia afu unatuambia utaila wako huo.
Mm.
Nitakuja tukupige hadi uchanganyikiwe.
Mhm.
Ndio tukawa kila siku nikienda shuleni naanza kuanguka, nikienda shule naanguka.
Kwenye kuanguka pale, huo kabla kuanguka unahisi kuna kitu gani labda kinatokea pale mpaka inapelekea kuanguka? Au kuna mazingira gani ambayo huwa yanatokea? Au huwa unayaona mpaka unaanguka?
Yaani nikiwa nimekaa tu mtu akifika akinishtua naanguka nazimia.
Mm. Na ukizimia hamna labda ndoto au kitu chochote ambacho kinakuja kukiona ukiwa umezimia?
Hamna.
Mm.
Nakuta nikishazimia wananipeleka kule nje karibu na nili kwenye miti, wanafika wananilaza huko, wanaenda kumuita mama nyumbani.
Mm. Na. Tuendelee. Baada ya hapo hizo zingine zingine vinavyokuja.
Kila siku nikilala naambia hivi, wewe mtoto kwa nini hutaki kula hii nyama? Nikamwambia mimi nyama sili.
Mm.
Siku hiyo kuna siku mama akawa amepika nyama, nikamwambia mama, hii nyama umeitoa wapi? Nikamwambia si babako ameenda. Nikamwambia mimi sili nyama ya hivyo.
Huyu mbibi hapa ananileteaga nyama nakula.
Mm.
Unakula nyama usiku eh?
Mm.
Zimepikwa. Ananiletea vitu vidogo vidogo, ananiambia vimeshapikwa nakula. Wewe unaona kula kabisa?
Mhm.
Nikamwambia eh. Sasa siku moja tukawa tumeenda kanisani. Mama akaniambia, Jada, si uende kanisani leo? Nikamwambia mimi sitaki kwenda kanisani. Kidogo tu mama mwenye nyumba akatoka nje. Akafika akaanza kumwangalia mama anamkata jicho. Akamwambia mama, mbona bibi anakuangalia? Umefanyaje? Au mimi sijajua labda kodi yake imekaribia kufika.
Mm.
Ndio niambia babako aje anitafutie. Huyo bibi akamaliza akarudi ndani. Mimi nikaondoka nikaenda kanisani. Nilikuwa na kaka.
Mm.
Tumeenda kanisani tukafika wakaanza kuomba. Walivyoomba tu nikaanguka. Nilivyoanguka wakawa wananibeba wananipeleka kwa mchungaji. Wananiombea namaliza naenda nyumbani. Kaka kufika namwambia mama. Akishamwambia mama mimi nakaa namwambia mimi sijawahi kuanguka, kaka ni muongo.
Mm.
Kaka ni muongo, mimi sijawahi kuanguka. Ananiambia wakati kabisa wewe ulikuwa unaanguka hadi unapiga watu mateke. Yaani nikawa naambia wewe acha uongo na kielele chako hicho. Na hakika nilikuwa mimi nilikuwa naanguka. Kazi shobo tu. Ngoja nilopokea hapo nje nikumalize na wewe.
Mhm.
Ikifika kila siku usiku, huyo mbibi anakuja ananifuata ndani, ananivalisha nguo.
Huyo bibi nguo za aina gani?
Yeye ananivalisha nguo afu alikuwa ananivalisha mavitambaa.
Mm.
Akishanivalisha mavitambaa ananipatia watoto, ananiwekea wote, anawafunga, anaweka kwenye mfuko, ananifungia mgongoni.
Mm.
Akishanifungia mgongoni tunaondoka na yule bibi, tunaenda huko juu, tunapanda juu ya milima. Fika kule ananionyesha nanilii, ananiambia kwamba umeona hawa sasa, hawa ndo wanyama wazuri.
Mm.
Sawa mtoto wangu, na mimi naye nakubali. Sasa
Wanyama gani anakuonesha?
ananionyesha chui, simba, afu mara anakamata mnyama mmoja anamchinja, ananipatia ile damu na kunywa.
Mm. Huko kwenye milima. Aha. Na kwanza kwenye milima mnapandaje?
Unakuta ananikaliza juu ya nanilii ya kichwa cha ng'ombe kina mapembe.
Mm.
Nikishakaa juu ya kichwa cha ng'ombe mimi nashikilia yale mapembe, tunaondoka wote.
Anakuwa ni kichwa peke yake au ng'ombe mzima?
Kichwa chenyewe tu.
Cha ng'ombe. Na yeye anakuwa amekaa wapi kwenye nini?
Yeye unakuta naye yeye amekaa kwenye, yani kwenye ng'ombe ambaye ana kichwa.
Mm.
Unakuta amekaa afu anamshikilia mkia na miguu huku tunaenda wote.
Ehe, mkifika huko sasa anakamataje hao wanyama hao
Akifika pale ananiambia
huko mlimani? Aha.
fika pale ananiambia kwamba wewe kaa hapa nakuja. Mimi nakaa pale namsubiria watoto wanalia, naambia nyamazeni, bibi anakuja, nyamazeni.
Mm.
Watoto vinanyamaza. Vikishanyamaza bibi anakuja na nyama, anavipatia nyama, alafu mimi ananinywesha damu. Ile damu nakunywa, damu ilikuwa ina sukari nyingi. Naambia bibi twende nyumbani, nasikia usingizi nikalale.
Mm.
Ananiambia basi twende. Naondoka nikifika nyumbani nalala.
Mm.
Nikiamka asubuhi naamka nimechoka. Mama ananiuliza hivi ulikuwa umeenda wapi wewe kila siku ukiamka unachoka au una mimba?
Mm.
Nikamwambia hamna. Akaniambia unatakiwa uende ukapime wewe, maana sio kwa kuchoka huko.
Mm.
Nikamwambia mimi mama kuna vitu huwaga naviona usiku. Nilipomwambia tu hivyo mama, yule bibi akatoka nje akaja akaniita, wewe Elda njoo hapa. Nikamwambia muda wa mchana.
Asubuhi hiyo? Mchana, aha.
Ananiambia Elda njoo hapa, naambia mimi mama anataka kunituma mjini.
Mm.
Ananiambia haya.
Mm.
Mama akinituma mjini nikikutana naye njiani, ananiuliza nilikwambiaje kumwambia mama yako? Anaanza kunipiga, wale wababa wanakuja wananinyakua hela kabisa, naona kabisa wananinyakua hela hivi afu wananiacha naenda mwenyewe.
Wakina nani wanakunyakua hela?
Huyo bibi ananinyakua hela afu anaondoka nayo, nabaki hapo nalia. Akipita mkaka nikimwomba hela ananipatia. Naenda kununua kitu ambacho mama ameshanituma.
Mhm. Huyo mkaka gani unamuomba hela?
Atakayepita mkaka tu yoyote ananiambia kuna bibi hapa amepita ameninyakua hela na vijana.
Mm.
Nisaidie kwa nikienda nyumbani mama ananipiga, ananipatia buku, muda mama alikuwa amenipatia 10,000.
Mm.
Sasa nikasema hii buku naenda kuinunua tena narudije?
Mm.
Nikasema si niende kwenye duka nani nikaibe hela. Sasa nikasema Mungu wangu leo mama anataka kunipiga.
Mhm.
Sasa mama kama amenituma gengine furu za buku. Nikafika kanunua furu, nikarudi nyumbani akaniuliza tenchi iko wapi?
Mm.
Nikamwambia tenchi mama nimeibiwa hela. Mama akasema unaniambia hela gani? Naomba uende ukaolewe ulete hela yangu hapa.
Mhm.
Nikamwambia mama mimi sasa mimi hela naitoa wapi?
Mm.
Mama akaanza kunipiga, ananipiga ananiambia hiyo hela naomba uniambie ulikoipeleka. Nikamwambia mama mimi nimekutana na bibi hivi na vijana wakaninyakua hela.
Mm.
Sasa mama akasema wala siku nyingine urudie, akawa ameniacha.
Siku moja tukawa tumeenda shule na marafiki zangu. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Wakaniambia, hivi wewe tulivyokimbia pale kupoteza kitu? Nikamwambia mimi sikupoteza kitu, maana labda tunakimbia kila mtu alipita njia yake. Mimi sikupoteza kitu. Mwingine akasema mimi nilikuwa nilitoka ile muda wa pumziko nikawa nimeenda kwenye kikundi kuchukua hela ya mama ilikuwa 100,000. Nikawa nimeidondosha, sijui nimeidondoshea wapi. Nikamwambia mimi sijui, maana mimi nilikimbia njia yangu kafika hadi nyumbani. Yule mwingine akaja shuleni akasema mimi leo nenda kabisa, sio siri mama ananihamisha shule. Nikamwambia unahama kwa nini? Akasema mimi sinahama tu, mimi shule tayari nimeshaichoka. Huyo akamhamisha. Wiki haijaisha Ijumaa wanamhamisha tena na yule mwingine. Shuleni nikawa nimebaki mimi mwenyewe tu. Yule bibi akifika anakaa juu ya dawati, anaanza kuniambia haya wewe.
Huko shuleni hapo. Anakuja kukaa juu ya dawati. Wanafunzi wengine wapo hawapo?
Ananiambia haya wewe. Wamo darasani.
Wanamuona hawamuoni?
Hawamuoni. Afika ananiambia haya wewe, wenzako wameenda wapi?
Mm.
Nikamwambia mimi sijui, ameniambia tu anahama shule.
Mm.
Ananiambia naomba utembee ukanionyeshe. Sasa mimi naenda kuwaonyesha huko sehemu gani hata sijui.
Mm.
Anamaliza anaondoka, ananiambia utakuja nyumbani nitakufundisha adabu mbwa wewe. Ukifika usiku anachukua likiti juu na miguu ya ng'ombe, huku chini na miguu ya ng'ombe afu juu na kichwa.
Mm. Mm.
Ananiambiaje, hiki ndio kiti changu nitakacho kuja kukupatia wewe ambao utakuwa unaishi nacho milele. Kaambia mimi kiti cha nini na kati mimi nakaliaga viti kwetu.
Mhm.
Niambia unaniambia nini, nitakuja nikupige. Akaja akawaambia hao vijana, naomba huyu binti huyu akishatoa tu siri tumuue. Wakaja akaniambia usije ukatoa siri yoyote, mimi nikakubali. Sasa siku tukawa tumeenda kanisani kwa siku ya Jumamosi, tukawa tumeenda na mama.
Mm.
Tukawa tumeenda na mama kanisani. Sasa mama akawa anamwambia kwamba wewe ukiwa unatembea barabarani wewe unamuuliza mtoto akilala anaota nini? Sasa mimi mama akaja tulipokuwa tunarudi nyumbani, mama akaja ananiuliza, akaniambia mimi sitaki kukuambia. Mama ananiambia si uniambie tu. Sababu mimi nikikwambia wananiua na nani anayekuua? Kuna bibi waga wanakuja wanafika wananiua. Ah, haya.
Mm.
Mama akasema niambie tu lakini hawatakuja kukuua. Nikawa namwambia mama, nikawa namueleza kilichokuwa kinatokea kuanzia kwa yule bibi tulivyokuwa tunamsalimia.
Mm.
Yaani nikamwambia kila kitu. Kafika nyumbani mama akasema tunasikia njaa tupakue chakula tule.
Mm.
Kamaliza kupakua chakula, tukakaa hapo tukala.
Mhm.
Tumemaliza kula, mama ananiambia toa vyombo ukakae huko nje. Nikamwambia mama, mimi nikiamka kitovu kinauma. Akamwambia mdogo wangu, hemu wewe naamka utoe vyombo hivyo uviweke kule kwenye dishi. Sasa alivyotoa mimi nikalala pale chini.
Mm.
Akaniambia unalala kwenye mauchafu, si uamke ufagie. Nikakusanya kusanya tu hapo na mkono nikayarusha nje.
Mm.
Nikaendelea kulala, mama akaniambia nenda ulale kitandani. Nikaamka huku nimeinama hivyo hivyo nikaenda kulala kitandani. Nilipofika kitandani,
Mm.
sasa nimelala namuona huyo bibi anakuja na watu wengi ananiambia umetoa siri mjinga wewe, nilikwambiaje? Nikamwambia mimi mama ameniuliza akasema hamtanifuata. Nikamwambia sasa mimi nimewafanyia nini? Akaniambia leo utakuja utueleze. Na wakati nimekataa kabisa kukuambia.
Mhm.
Nimeshakwambia ukisema tu nakuua. Sasa leo ndo siku yako. Wakawa wamekuja na visu, kuna mama hivyo wawili sasa yaani wenyewe wanagombania tu kunichoma kwenye kitovu.
Mm.
Wakaniambia sasa tunakuua, wakawa wamenyanyua visu nje, nikatoka nje nalia huku namuita mama. Mama nikawa nimetoka huku nimeinama nimeshikilia kitovu. Mama akaniambia umekuaje? Nikamwambia kuna bibi mama kabisa nawaona. Sasa mama akasema mkaa hapa. Mimi nimekaa kabisa, nimekaa naye mama hapo. Mama yeye anasema waone hawa mama, lakini mimi nawaona kabisa hawa hapo. Wako kabisa karibu yangu wanataka kunichoma.
Mm.
Mama anasema kwa sababu unaona mbona mimi siwaoni? Akampigia baba, baba akawa amekuja akasemaje? Na wewe umekuaje? Mama akasema mimi hata sijui. Baba akanibeba kwenye toa akasemaje, nenda hadi kwa huyo mbibi. Tulikuwa sasa tumeshahama kwa huyo bibi, tumekuja huku tumehamia nyumba nyingine huku.
Mlikuwa mmehama kwenye ile nyumba.
Tulikuwa tumehama kwenye ile nyumba.
Sawa.
Huyo bibi baba akaja akasema, yaani bibi leo atakuja anieleza. Akanibeba kwenye taa akataka kunipeleka kwa huyo bibi.
Mm.
Sasa mimi nikawa nasema bora hata anipeleke kwa huyo bibi tu, mimi nikamwombe tu msamaha.
Mhm.
Maana kila siku ananiumiza, ananichosha. Hadi mtu usiku nashindwa kulala. Wengine wamelala, mimi naondoka naenda shambani kwenda kulima.
Mm.
Ananilimisha jaruba la eka 10 lote nalimaliza kwa siku moja. Alafu namaliza nalala njaa.
Unalima?
Ah, kumbe ulikuwaga pia unalima pia.
Walikuwa wananiamsha asubuhi, ananipeleka kwenye ile kichwa lake la ng'ombe, ananipeleka shambani.
Mm. Mhm.
Nafika shambani nalima nalima, ndio binti yake mkubwa ananiambiaje, yaani kwani umeshalima na utalima, una likichwa lake kama limeweka ndizi. Kaambia wewe nitukane tu, lakini ipo siku.
Mm.
Yule bibi anatokeza ananiambia, unamwambiaje binti yangu? Unamwambiaje? Kaambia mimi sijamwambia kitu. Yule binti anaanza kumwambia mama ananitukana mimi eti mimi ni taia na bwana sijaolewa.
Mm. Mm.
Yule bibi akaanza kuniambia nitakupiga. Nikalima ile jaruba la eka 10 nikalimaliza. Akaniambia kwa kuwa umemtukana binti yangu, naomba ulime tena lingine la eka 20 lote liishe. Nikamwambia nimeshachoka, nitalima hata kesho. Unaniambia nini ulime kesho?
Mm.
Naomba ulilime lote liishe. Kaambia basi nalilima, wenyewe wakaondoka wakaenda nyumbani. Nikalima, ilipofika saa 9 nikasema nimechoka, mimi naenda nyumbani kulala. Toka saa 1 nalima nyumbani, kina mama wananiona kabisa ni mimi, ila sio mimi.
Mm.
Nikawa nimeenda shambani nikalima nikalimaliza lote. Sasa nikasema
Umesema pale nyumbani wanakuona ni wewe lakini sio wewe.
lakini sio mimi.
Pale kilikuwa bibi anafanya nini au anaweka nini pale ambacho kinakuwa kinakuwakilisha kina mama wanaona ni wewe? Inakuwa ni nini? Au unakuwa uone au hujui?
Yaani mimi nakuta yaani hata sielewi, nikirudi nyumbani nafika narudi nasema kina mama sio amejua kwamba ni mimi, sijui sio. Sasa sema Mungu wangu leo. Kina mama akiamka usiku ananiambia wewe dada amka utoe watoto wakojoe. Naamka na mama ila mimi nimechoka, sije tu watoe.
Mm.
Mama ananiambia watoe nitakuja nikufuate huko. Naamka na watoa wanakojoa na tunarudi kulala.
Mm.
Sasa baba alivyokuja akaniambiaje, panda hapo kwenye toto ndo kwa huyo bibi. Akasema afadhali hata umenipeleka kwa huyo bibi nikaombe msamaha maana nimeshachoka.
Mhm.
Kidogo tu tukafika kule mbele akamaliza akakata kona akarudi, tukaenda kwa mchungaji.
Mm.
Tulipofika kwa mchungaji nani wakafika wakasemaje, sasa huyu mtoto nanilii akiwa nyumbani anazimia, akiwa nyumbani anazimia. Sasa tukaenda tukaomba, tulivyoomba tukamaliza kuomba, mama akasema twende nyumbani. Kafika nyumbani mvua ikawa imenyesha, kakinga maji, kamaliza kukinga maji.
Mm.
Sasa mimi mama akasemaje, magunia ya kuku huko nje yanalowana, hebu nenda uyafate.
Mm.
Nilivyoenda kuyafata huko huko nikafika hata sikuelewa ni sijui hata nilienda wapi, nikaondoka.
Mm.
Mimi pale kina mama wenyewe walivyokuja waliona kabisa mimi hapa niko chini nimezimia, lakini mimi sikuwa pale, nilikuwa nimeenda kula nyama.